Yo, what's good, my people? It's the Gunners Infantry hapa kama kawaida, man. Matters football. The Arsenal representative in the 25 floor. Murang'a Seal brand ambassador mtaitaje, man. Vile inafaa, si ndio?
Murang'a Seals siku zombo tote.
Siku zombo. It's your boy DJ Dr. Price aka John the Baptist aka The Medallion, na kama kawaida niko na homeboy hapa hivi.
And your people, it's Willie the Kid again on another episode, episode 41.
41, 41.
Yeah, 41. Bigger, bigger people kama kawaida. First things first, preliminaries, man.
Yeah.
Thanks for the love, thanks for the support, thanks for the subscriptions, thanks for the likes, the comments, the shares, man.
Uliona vile mambo iliwaka, man.
We're growing big as a family, man. Na kama hii familia the Gunners Infantry, we're here to give you matters Arsenal and Murang'a Seal football kama mambo ya Murima ama local football, yeah.
Murang'a Seal, yeah. Yeah, sure.
How's your weekend, man?
Man, I've had a fantastic weekend.
Yeah, man.
In terms of entertainment ama football, football haikuanzia weekendi. Ilianzia midweek.
Yeah.
Na imekuwa tears with a mixture of ilikuwa kilio na bado ilikuwa furaha, man.
Nafaa kuanza hapo sasa by the Yeah.
Man.
Lakini ilikuwa furaha upande wetu.
Lakini ilianza na kilio. Ilianza na kilio, man, pale the Emirates Stadium, man.
Oh, yeah.
Kulikuwa na game kubwa Thursday, Tuesday. Kulikuwa na the first leg of Champions League.
Yeah.
Na tulikuwa tunacheza na timu yenye tulikuwa tumepiga 2-0. So tulikuwa tunacheza na PSG.
Paris Saint-Germain.
Yeah, man.
Tunacheza na Mbappe pale na Dembele, man.
Ati Mbappe, Mbappe mgani, man?
Ah, sasa Bakolo,
Mbappe tulimalizana na yeye, man. Ah, Barcola.
man. Yeah, so it was Champions League under the lights pale Emirates, where we ended up tulifungwa dakika ya 4, man.
Man, dakika 4, man.
And it was p p p full time.
None other than Osman, man. Acha nikwambie. Hii ndio nataka remontada, man. Hii nataka remontada, man. 1-0, man, kutoka 4 minutes mpaka dakika 90.
Inahitajika. Yeah.
But ilikuwa game poa, by the way. Tulilala kidogo, lakini after kulala tukaamka.
By the game ilituzima the whole game by the we didn't focus on the we didn't get to possess the ball within like the first 20 minutes.
Mzee, tulichezwa 60-30, mzee, tukiwa home, man. 66-30 37, man, tukiwa home.
Yeah, then Arteta akakuja dakika za mwisho mwisho pale. Alikuja kupata form ya team pale dakika za mwisho after kupiga sub. Game inaelekea hata kuisha, man.
Ah, alikuwa anapiga damage control. Alikuwa anajua the worst ni kuongezea bao ingi.
Ni hivyo tu.
Unajua sasa hizi tunaweza enda kwenda kugusa 1-1 pale, alafu tupate tumeenda mapena, mzee.
Yeah. Ah, yeah, which is very bad.
So ilikuwa game uchungu, lakini ilikuwa game fit. But then the only player I was afraid of ilikuwa ni Dembele, and true to my fears, mzee alipiga kitu ingine, man.
But in other news ikitufikia mezani, he got an injury.
Alikuwa injured, hata alitolewa kumaliza game.
Hakumaliza game, yeah. So he was alipata injury pale na I don't know whether the second leg atacheza.
Pigwa sub. So the good thing ni ati hata akipata replacement hatacheza kama Dembele, man. So tuko na slim chance.
We have got a slim chance ndio inafaa kuwa yeah, that's what it.
Lakini hiyo slim chance ndio tunataka, man.
So the second leg, it's happening this coming week on Wednesday.
This week yenye tuna 2 days from the day of recording.
This week. Yep. We are going to Parc des Princes.
Parc de France. Parc de France ama ni Parc de what? Parc de France.
Pale kwa park tu yani, eh? So on a 1-0 deficit. So we know hii ndio remontada, as you said, hii ndio pale inahitajika. Acha na ile ingine imeshatendeka. This is what is required now for the boys to do.
Ah, wale the only kings of remontada ni Arsenal, man.
So yeah, that's for the Champions League na bado
Barcelona pia waliuma nje, ilienda 1-1, 3-3 pale Camp Nou.
3-3, yeah.
So saizi wanaenda San Siro, enda San Siro.
San Siro.
Naenda kuokota kama kawaida hapo hapo, hakuna kwa na ni kesho, by the way.
Hiyo ndio inaanza pia.
Ni kesho.
Then sasa tujue tutakutana na nani pale.
So
Au wajue tutakutana na nani.
Barcelona mavi kitambarani, man.
Put your money on the another team.
Where your mouth is, man. Eh?
Where is your money at?
Imani iko kwa Arsenal bado.
Yeah, but who are we going to face?
Nataka debate na huyu jamaa, man. Bro.
Who are we going to face?
Eh? Si tu bet, man. Atu bet tu. Bet unaweza bet hadi na director, man.
Sema kesho niliogopa.
Eh?
Sema niliogopa.
Ah, wanasikia uzuri.
Waambie hivyo.
Eh?
Waambie hivyo.
Ningejua tungebet naye game ya Chelsea, lakini anyway, tutafika huko.
Wanajuanga tu. Kitu kingine unafanyanga. Kujua tu.
So by the way, kulikuwa na mechi bado 1st of May, Labor Day.
Yeah. No, Labor Day, yeah.
Kulikuwa na the Mozzart Bet quarterfinals.
Mozzart Bet Cup, yeah.
Nilikuwa tunacheza na one of the baddest team.
In the land. Kwa tunacheza na the KDF, man.
Yeah, man.
Pale SportPesa Arena.
Yeah, man. The KDF.
Man.
Ulinzi Stars, eh?
Hebu tuchambulie hii kitu, man.
So this is the ilikuwa quarters.
Actually, this is the match that we had promised our fans tickets. Na
Na true to that we came to our word, tulipatiana tickets pale. Big
evidence iko kwa channel, man.
up to the people who came, who turned out, Kupchi, the two Manchester ladies, nimesahau jina pia kidogo, but big up to them, all of them. The game was very intense pia pale.
Ah, game ilikuwa fit, mzee.
Very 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 intense, na good job to the Murang'a Seal boys, wali come through na we ended up getting a win. Elisha 3-2.
I think bado the number of goals zilikuwa scored kwa hiyo game bado zilikuwa more than any other match kwa hiyo nani. Si ndio?
Yeah.
Si ilikuwa 5 goals kwa hiyo match. Hakuna game ilienda 5 goals.
So Waithera, man of the match, two goals, a penalty and an open play goal, and Haki came with the third goal.
2 goals. Open play.
It was a comeback kwa sababu tulikuwa tushapigwa 1-0 down, eh?
Remontada, man. Naambia remontada ilianzia hiyo, man. Hey, wasikia mzee?
Tugo.
Remontada ilianza na Emsel.
Pigwa 1-0 pale first half. We ended up conceding a goal na very clean one. Second half wakakuja wakatushambulia pia.
Yep.
Tukaweka 1-1. It ended up wakatufunga tu ya pili 2-1, then we ended up scoring great goals pale, na najua the team ilipata psyche ya kucheza pia their next upcoming KPL fixture. So kwa hiyo game it was a very high intense game mpaka pia the Mozzart management walipatia Lucas Maish 100,000
Apeane kwa charity mahali anataka.
for charity event. So big up to the team, Murang'a Seal,
By then nani Maisha alikuwa man of the match, eh? Ama alikuwa ni nani?
kuna sources zinasema nani ndio alikuwa man of the match, number 41 Joe, Captain King Joe, eh?
Waithera?
Na bado kuna sasa wengine wanasema pia Maish wanasema.
Maish.
So all in all, one team one love, Jongo love.
I think vile tulitoka hapo tuliingia kwa kulikuwa na game zingine pia za kina nani, za kina
Semis. Yep. Kuna timu zingine zilikuwa zinaendelea. So Nairobi United versus Kakamega Homeboys bado walikuwa wanacheza, where Nairobi United wakapiga Kakamega Homeboys. Then Kariobangi Sharks na Gor Mahia. Gor Mahia wakapiga Kariobangi Sharks 2-0. Hizo games zilikuwa zinachezewa pale Dandora.
Dandora, eh?
So naenda Murang'a Seal versus Ulinzi Stars pale SportPesa Arena. Murang'a Seal walikutokea na a 3-2 win. Yep, that's all for the Mozzart Bet. Na bado sasa after that win, we made us go to the semis now.
Semis,
We are waiting for maybe an opponent to kuona hatujui draw bado haijakuja cause I think kuna game moja pia inafaa kudebatiwa.
Tunangoja tuone hiyo draw vile itakuwa. I think kuna game moja haijachezwa.
But soon enough we are going to give you the updates of the Mozzart Bet Cup.
We'll keep you up to date.
Out of the Mozzart Bet Cup into the Kenya Premier League.
Kenya Premier League or we do with tuanze na Kenya Premier League, but Friday kulikuwa na game ya EPL. Unajua Kenya Premier League ilianzia Saturday.
Ilianza Saturday.
Yeah.
So tuguze.
So tuguze EPL. EPL games ilianza Friday, Friday night football. Ilikuwa Man City versus ilikuwa timu gani ingine?
It was City versus walipigwa 1-0.
It was City. Ngoja kidogo kidogo tu. City versus Wolves, eh?
Wolves versus Wolves.
Na ni kuangukia, by the way.
Hapana.
Ni kuangukia. Hiyo bao.
DB.
Hiyo bao.
DB. KDB maana hiyo kwa kuangukia bana.
Ni kuangukia, mzee. Angukia.
Hiyo si kuangukia KDB.
Hakuna sasa waliangukia. Anyway, hiyo ndio ilikuwa game ya kwanza. Alafu tukaingia pale Sato. Sato tulikuwa na msururu wa games, eh?
Kulikuwa na early kick off on Saturday.
Alikiko Fulham Villa, by then niliona hiyo game. Niko pale Gilsford. Niko pale na homeboy Mchapo Junior.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Tukacheck game pale, na nani alipiga kichwa ingine hatari, mzee.
Nani?
Tielemans.
Tielemans, it ended up a 1-0 win to Aston Villa.
1-0 clean sheet to Unai Emery. Everton wakatupa a 2-0 win to a 2-2 draw.
Yeah.
So pale nani Goodison Park
Okay, Enciso aliweka kitu safi mpaka Pickford alisema well done son.
ilibidi IT, man. Yes, so kulikuwa pia na game ingine pale nani itwaje?
Hii uwanja nani ya King Power Leicester.
Yeah. Yeah, Leicester. The Foxes.
Kulikuwa na King Power pale nani Leicester walipiga Soton. Battle of the relegation 2-0 mzee, 2-0.
Ah, yeah, yeah, man.
Alafu sasa kulikuwa na game nyingine hapa ya
Vardy, ngoja hiyo game ya Leicester, ref alipigwa elbow ama ale na ayo.
But then kulikuwa na nani, kulikuwa na kaishu. Lakini hako amemuona.
So shitosri ya Vardy alienda akapuliza ref akiwa chini.
Akachukua kipenga akapuliza man. Lakini Vardy ni mzee bana kwa ligi, mwezi mwambie kutoka 2016.
Oh man, oh man, yeah.
Kutoka 2016.
So it shows sportsmanship pia. Na hata wako amefanya na ni mbaya.
Kidogo angevaa jazi ya black aanze kurefisha hiyo game. Lakini wali win 2-0.
Na what? Yeah.
Then kulikuwa na game nyingine sasa, game of the day kwa Arsenal
Oh. Versus the Cherries, man.
versus Bournemouth man. Na kama kawa man.
Ah, the guy amefanya double.
Kama kwa VR kafanya mambo yake akawa. Hapana, hii game ndio kuna mtu alikuwa amesema tayari anajua vile game ita. By the way, kutoka Friday tulikuwa tunajua hii game watapewa man, but hatukujua watapatiwa na njia gani. So kwenye waliwatch game waliona vile tuliwafanyia maneno ya Seba.
So game tulipigwa pale Emirates.
Tulianza kuwapiga.
But all in all, they went on with all the cherries, man.
Oh, uliona ba Declan Rice mzee.
So our Odegaard with the assist, patia Rice pale opening goal. Then come in the second half hapo ndio Huijsen.
Hulsen, anaitwa nani Hulsen? Hulsen.
Huijsen.
Hoods huyo man. Hey man, throw in man kama Brentford man, kichwa.
Set piece Kings walifungwa na set piece.
Tulipigwa na set piece mbili man na tukapoteza game.
'Cause so the first goal usually ilikuwa throw in, kichwa dink ndani.
Man marking, poor man marking.
Oh damn it. So kadhani tutaji reprieve ama tunaji rejuvenate, but pigo kona hivi
Watolewa tena man. Pigwa bao ya handball.
elbow, but do you know hiyo bao hata kama angekataa ni elbow limeingia, if itiende ingine kwa VAR, Odegaard angepatiwa either a red card kwa kufoul Evanilson. Alimlalia hata ukiangalia hiyo bao.
But alikuwa ameshapiga ball already.
But now you see alimlalia akiwa kwa box pia.
Unajua fall after umechapa ball si fall.
So we lost there. That was the fourth loss of the season. Bournemouth did a double on us. Walitupiga na bado first leg hata walikuwa wametupiga set piece, if I'm not wrong.
Walipewa.
It was a 2-0 loss. Kulikuwa na set piece, I guess a corner pia. So
The only difference ni haikuwa na red card hii round hii.
that is it. Bado na okay, tuendelee.
Kulikuwa na Sunday. Kulikuwa na Sunday kulikuwa na Brentford na Manchester game ya mapema man. Snapdragon.
Snapdragon FC walikuwa na game.
Snapdragon FC ilikuwa na game pale mapema man.
Ilikuwa ile kick off.
Ilikuwa saa 10. Hiyo game ilikuwa inachezwa tukiwatch game ya MCL.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah, nimekumbuka.
So kaitwa Mason Mount.
So man.
Akaekelea kitu man. Dakika za kwanza kwanza man. Kidogo kidogo man jamaa kapiga OG. Anaitwa Lucas.
Sure.
Anaitwa Lucas Shaw.
Look sure man piga man.
Kapiga OG man.
So
Kidogo kidogo nasikia mwongezo mbili. Na jamaa anaitwa Shade.
Shed aliangalia hiyo game.
Kidogo kidogo mwongezo ngapi?
Eh?
Ya tatu.
Shed alifanyia ile kitu.
Alafu Garnacho, ni Garnacho alifunga?
Garnacho pia aliingia.
Alipatiwa na Eriksen.
Amad pia aliingia game.
Amad I think alifunga ya mwisho akiasistiwa na Garnacho.
Alisumbua. So game ilisha 4-3.
Yeah man, kama kawa.
Oh, I went to the Brentford pale Mbeumo alipatiana assist huko ka.
Jamaa anaendelea tu ku minus goal, kuna ku minus goal difference tu.
Man. So that was the 14th loss of this season.
Sasa hiyo wako pale solid number 15. A solid number 15 man. Akiwa anafuatilia pale na Tote pale chini yake man.
Jesus is Lord.
Yeah.
15.
Lakini Man U anasikiaje man?
So kama kawaida vile tulikuwa tunasema kwa set, we wish them nothing but dark days. This is the ndio ile season. Hata Amorim mwenyewe alisema they cannot compete.
Haizi shinda na watoi.
They cannot compete kwa hii Premier League. Hana uwezo, man.
Alafu kulikuwa na Brighton na Newcastle na pale 1-1.
Yep.
Nani huyo nani boy wako alipiga pena.
Isaac man, Aleki man.
Kulikuwa na pia game nyingine timu zile hazina uwezo bado huko chini chini, West Ham na Tote katoka 1-1.
Ah, it ended up a 1-1 draw. Bowen akaweka kitu.
Alafu sasa kuna bonge la match man pale 6:30.
The Blues versus the Reds.
The first guard of honor man. Kojelewa. Walipigwa dakika ngapi by the way na nani na Enzo?
Ah, Enzo aliweka.
Dakika ya pili.
Enzo aliweka tu ni Neto.
Ni Enzo.
Ni Enzo eh?
We.
Assist ya Neto, assist ya Neto Enzo.
Ilikuwa dakika ya pili ama dakika ngapi man?
Ana facts, ana facts.
Atuji, ngoja. Tulia, tulia kiasi tu. Kiasi niko online.
Sikuwa game. Ligi iliisha.
Ilikuwa dakika ya pili lakini wakaweka dakika ya tatu, si ndio hii? Mimi si tulikuwa nayo tukiwatch game.
What?
Walipigwa alafu Quansah akapiga OG. Hey, ilikuwa wiki ya ma OG man.
Man.
Quansah. Kwanza alipigwa na Van Dijk by the way. Van Dijk alikuwa anakilia mpira akatandika Quansah.
Ba Van Dijk ni aliweka kitu, aliwekea kitu moja.
Kichwa man, ya Mac Allister man, assist. Alafu man Cole Palmer alikosa kingine man, alienda akapiga hivi ikapita Alisson lakini ikapiga chuma ikatoka man.
Hapa chuma.
Kidogo kidogo Caicedo man akalalishwa chini man kwa sakafu man.
Pia
Ah.
Goal pama nani man?
Mlikuwa mmemkataza asipige celebration man. Kwani nyinyi nani? Eh?
Walipigwa
Unaongelea loss.
Eh? Tunaongelea Cole Palmer. Celebration yake ili come through jana.
Ati mlipigwa tatu baridi.
Baridi man. Ah! Sasa Andrew Black amenikumbusha kitu leo man. Hata alisema juu jazi yetu ilishikwa
Yeah, man, big. Na man.
na pork.
I thought
Jezi yetu ilishikwa na pork man, ati ni hivyo sasa story yetu imeisha hivyo.
they'll have a field day on Wednesday, man.
Yeah, man. So
Yeah.
Huyo naye aliwakaza.
Yeah, man.
kulienda hivyo so bado Monday Night Football kuna Nottingham versus kwa timu gani?
Versus Crystal Palace, Mateta.
Palace.
Yeah. Last game of the game week.
Versus Mateta. So yeah, so that's it about the English Premier League.
Yep.
So tulikuwa na bado KPL. Matches zilianza pale saa to.
Yeah, sir.
Kulikuwa na msururu wa michezo. Michezo yenyewe ikaanzia
Ilianzia Friday. Ilianzia Friday.
ni Friday. Ngoja niangalie hii maneno. Kakamega walicheza Friday?
Kakamega wamecheza Monday.
Ah. Oh, ilianza Sofapaka Mathare eh?
Thank you, sir.
1-1. Talanta KCB. Man, KCB wamekojolewa. KCB sasa yuko karibu namba 8 man, siko namba ngapi?
Moja hivi. Moja hivi. Moja tu hivi. The Bankers, man.
Bidco anajikakamua man. Wakalitoka 0-0 na Bandari.
Na.
Alafu Sato sasa hizo zilikuwa Sato ya game mbili, Bidco, Bandari na Tusker na AFC eh.
Na Tusker na AFC.
So Sunday kulikuwa na bonge moja la game huko Gusii man.
Ah, yeah.
Nasikia by the way kulikuwa na skirmishes. Kulikuwa na mafans nasikia kulikuwa na shida ya mahali mafans walikuwa wanafaa kuketi. Wase walichanganyika man, ndio vurugu ikatokea hapo.
The difference between the fans, yeah.
Watu waliumia. Nasikia kuna watu kama 70 wako hosi saa hizi by the way.
70 approximately, yeah.
Severely injured na tunasikia allegedly kuna watu wali RIP but not confirmed.
Ah, but not confirmed, not confirmed by the FKF.
Eh? Confirmed eh? Sijui the number lakini kuna msee ali RIP.
Okay.
Rest in peace man.
Yeah. This is not the sport that we like, because the scenes that zilikuwa hapo, man, I would say they were very ugly scenes because people had gone there with their families.
Yeah.
People are, kuna watoto wadogo, iko zile wale watu pia, unaona?
Ah, man ni sport man, usema enda kujibamba.
Yeah. So we are having scenes like chaotic and tear gas here and there, and the stones being thrown here and there, and people damaging things. Huh? Shows that FKF should do something about it. Hooliganism, we don't condone it, and we don't support in the football sports. I mean, in any sport that the fans come to watch.
So yeah, so kulienda hivyo but Shabana walipigwa 1-0.
That's from the channel.
Alafu by Gor kupiga Shabana walienda number 2 straight.
Gore, eh?
Gor number 2.
Yeah.
Alafu kulikuwa na Police versus Kariobangi. Police wakapiga mtu mmoja sumu. Mara Sugar na Ulinzi 1-1. Alafu Kakamega kulikuwa na game ya Msil versus nani entaje City Stars.
Nice, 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 nice. Nairobi City Stars,
Ilikuwa number 17 versus number 18.
number 18,
Lakini hiyo game the outcome ilifanya number 17 akaenda number 16.
16, yeah.
Yeah. So yeah, the game Murang'a Seal waliwin akiwa at home.
Ended up
A goal courtesy of is it Victor Haki?
Haki 1-0 peke yake.
Yes, 1-0. Kwa game nyingine hatari sana. Yeah.
Na tuli come through tena tena sana.
The atmosphere ilikuwa fiti.
So yes, I think naweza commend mafans wa MCL kwa sababu the home games, the turnout ya fans ni iko poa yani. Iko poa, uwanja iko kelele ile inafaa.
Yeah, true.
Alafu pia ni vibes, eh?
Big, small, tall, short.
Watoi nini by the watch game nani.
Yeah. That's the vibe. That's the vibe. That's the vibe.
Alafu pia nimeona kuna developments, more stands zinatengenezwa. Mwana stadium inatengenezwa, eh?
Yeah, true that, true that.
So inapikwa. I think by the next season.
Kuna hata zile LED pia za advertisement kule kwa ground pia.
Yeah. So I think the new season maybe itakuja na mazuri.
Yep.
Yeah, so bado kulikuwa na game ya Monday ya KPL yenye ilikuwa Kakamega Homeboyz na Posta Rangers.
Yeah. Yep.
By the Posta Rangers wamekojolewa. Na hii ni funzo. Wale marefari walipatia Posta Rangers ile game.
Ile pena ile.
Ndio hii sasa. Si wangepeana hii ingine pia. So yes, Posta Rangers walikula L. More minus to the goal difference.
Yep.
We are coming for you. Points 31 against points 29. So only 2 points.
Yeah.
So if we win the next game na kule tena mbili bila, tunakojolea.
Game zimebaki kama nne.
Nne nne.
Yeah.
Game nne zimebaki.
So come on you salesman.
Yes. So I think the only thing inafuata saizi ni kuna Champions League Tuesday na Wednesday.
Yep.
Tuesday is Barcelona versus Inter Milan return leg.
Yep.
3-3 draw. We don't know who is going to win, but I know Barcelona hawezi toboa kwa Inter wakiwa San Siro. Tunataka kwenda kupiga remontada pale, man.
Pale Parc des Princes, man.
Disadvantage ya game yetu ya kwanza, Thomas Partey kuwa game juu ya suspension ya yellow, but I think saizi ako ndani.
Sasa yako ndani.
Merino ako game na
Lakini kwa game tumeambia Odegaard pia naye achangamke man, hakuna kukulegeza.
come through. Bukayo Saka cheza kama Yeah, so kuna hizo.
Tumeambia Saka naye achangamke pia.
Then tukitoka hapo tutaenda match week 36, eh? Si tulikuwa na 35?
Match 35, tunaenda 36, yeah.
36, yeah. 36 ya KP, ya EPL, eh?
Yeah.
So EPL tutakuwa na
Match 36
inaanzia sato 10th of May, eh?
of the 10th.
Fulham Everton,
Saturday. Fulham Everton, that's a Fulham win for me.
Ipswich Brentford,
Ipswich Brentford, that's a Brentford win for me.
Southampton City.
Southampton City, that's a City win for me. In midnight, high, high over 4.5 goals.
So Wolves versus Brighton.
Wolves Brighton, this I'll give a high scoring draw.
And Bournemouth versus Aston Villa.
Bournemouth Aston Villa, Patia good evening. But that's a away win ama draw.
He,
Away win ama draw. Aston Villa win ama draw.
Bournemouth wanaweza shinda hii game kwangu mimi. So Saturday kuna Newcastle versus Sunday.
Saturday ama Sunday?
Newcastle versus imagine game za Sunday kuna early kick off saa 8, 2 p.m.
Sunday kuna like 2:30. 2 p.m.
Yes. Newcastle versus Chelsea.
Newcastle, man. Newcastle bana.
United wakiwa pale Old Trafford.
United.
Yeah. Old Trafford, man, wakicheza na West Ham, the Hammers, man. Pigwa nyundo.
Kama kawaida Bowen pale na Bissaka.
Pigwa msumari. By the boy alipiga kitu juzi.
Bissaka is going to hunt his former employers. Mark my words.
Aya, Forest versus the Foxes.
This is a Forest win.
No Trophy Cabinet FC versus Crystal Palace. Hii bado ni derby, man.
Hii ni derby lakini sasa juu ligi si amesema ligi imeenda.
Yeah. Eh? Crystal Palace. Mateta, man.
Patia Mateta tu nimesema.
Mateta bado anavaa ile mask yake ya kukatwa masikio, man. Alitupiga nayo mask aje, man.
But bet wisely.
Eh? Haya, kuna game ya mwisho. Guard of Honor FC versus the Arsenal at Anfield.
Arsenal win.
Eh? Ati? Si asha predict. Asha predict.
Sema Arsenal win, eh?
Yes, ashasema.
Say no more. Say no more.
Ashakubali, man. Anakula L mpaka the end of the season.
Say no more.
Ai.
Bro, imagine mnashinda ligi na 82 points.
So, is the guard of honor, is it?
Nyinyi mnashindana?
Eh?
Nyinyi mnashindana?
Sisi Champions League.
Ah, sawa sawa.
Eh, bro, si wewe utakuwa cheki.
Ah, ni sawa, ni sawa, ah, ni sawa.
Parc de France, man.
Ah, Champions League mtahesabiwa point. Sawa.
Ndio nauliza, guard of honor unataka tuwapatie?
Tapea tu, lakini tuwakojolee bado. Si eti tukiwapea Guard of Honor tunaishia hapo. Si eti tukiwapea inaishia hapo.
Aibambe mzee.
Haya, alafu sasa
Si.
Inauma?
si tumekamua.
Eh?
So KPL kutakuwa na matches bado date 9, date 9, I think date 9 ni Friday, yes.
Game week 30.
Date 9 ni Friday.
Kuna teams zitakuwa game week 30 na kuna teams zitakuwa game week 31.
Oh yeah.
So kama Nairobi City Stars na Mara Sugar, number last na Mara Sugar, maze Mara Sugar tufanyie kitu, man.
Mara Sugar kwanza wako na new coach, watafanya hiyo kitu kwa sababu they've got a new coach.
Itachezwa Friday pale nafikiri. Yes. Walifuta ile mzee. Inachezwa saa 9 mchana. Alafu Jumamosi tarehe 10 Kakamega versus Police. MCL game iko hapa bado by the way versus Sofapaka.
Kakamega Police, Kakamega Police hiyo ni game kali pia hiyo.
Kuna game ingine hapa by the way, Sofapaka.
Hapa Arena eh?
Tarehe 10.
Sofapaka na?
Eh? Wanafanya nini? Of course.
Tuko home tena?
Yes, ndio hii game. Tarehe 10. Kwa jo, sasa ni hivi mzee, hakuna kufunga tap.
Sofapaka ndio batoto ba Mungu.
Yeah man. Hana shit.
Tutafanya batoto betu sasa.
Hana shit.
Eh?
Haya, Shabana na Bidco.
Eh?
Shabana enda kwa jele Bidco man.
Hapana, Bidco win man.
Hapana, hizo timu zinafaa kupigwa man. Sisi tunatoka aje relegation wewe?
Inya, inject man. Oh, Bidco iko wapi?
Si ndio sisi tunang'ang'ana nao kwa juu yetu.
Saba.
Shabana anafaa kwa juu sisi tupande man.
Iko hata kiburi vile zaidi man hizo hii team eh.
Eh? Haya, lakini game zetu mimi sielewi. Kuna kitu sijashika. Why is it that kuna two games za Murang'a Seal the same date?
But nasema hiyo Sofapaka sasa nilikuwa nashuku tuko away na tuko Tusker.
Ona, ona, kuna game ya baada ya Tusker tuko home. Oh, Tusker tuko away.
Tusker tuko away, Tusker tuko away.
Sasa wanafaa watoe fixture mzuri.
Tusker tuko away.
Wanafaa watoe fixture mzuri sababu sasa wameharibu. Imagine game ya Tusker na game ya nani? Ya Sofapaka. Zote zimewekwa date 10. So we don't know which is which. Watu walikuwa wanafikiri tunaenda awendo kucheza na Mara Sugar man. So, I think tuta update vile game zitakuwa eh.
Tuta update tu mdogo mdogo.
Yeah.
So in other news, Rising Stars pale under 20s walikuwa tuko pale Egypt, Misri, tulipigwa na Tunisia, tukapigwa na Morocco na Nigeria ndio tunacheza nao Wednesday.
Nigeria. Huh?
Tulipigwa na Tunisia. Yeah, tulipigwa na Tunisia na Morocco. Jana tulipigwa na Morocco 3-2. So next is Nigeria.
Man. Jana tulipigwa ni Tunisia man. Jana ni Tunisia ndio tulikuwa tunacheza nao.
Jana ndio Tunisia, basi tulicheza na Morocco mwanzo.
Morocco.
So next ni Nigeria on Wednesday na tuko mwisho kwa group. Big up to the Rising Stars hapa na pale.
Wajibambe man.
Wacha wajibambe tu man.
Ni exposure.
At least
Amecheza?
yeah.
Sijamuona game ya jana.
So tuko wa mwisho kwa group, tumecheza mechi mbili na 0 points. Number 1 ni Morocco, Nigeria, Tunisia. That's under 20.
But tuko na bad news kwa MCL. Eh? Kuna players wawili walitolewa kwa uwanja wakiwa injured.
Oh.
That is Joe Waithera and pia Haki alikuwa ameumia lakini alicheza na injury mpaka akamaliza game. So we really don't know about the game ya weekend. We really hope that ilikuwa ni fatigue. Unajua pia amecheza game mbili within 3 days eh? Alicheza Thursday na nini nini, si ndio? So yeah, I think
So I guess the next game ni Tusker.
Tusker. So Dandora, haina noma.
I guess na tuko away, na tuko away. Yep.
Taenda tu.
So there you have it guys. Kwa fantasy nothing much is happening. Watu wanaendelea kuuma nje.
Kuumia man.
So use your chips zile zina remain kwa sababu saa hii hakuna double game week, hakuna blank game week, it's only a game remain. Thanks for the love, thanks for the subscriptions kama kawaida. Thanks for the shares.
Is the GUNNERS' INFANTRY man.
It's the GUNNERS' INFANTRY, the home of Arsenal and the Murang'a Seal. Peace. See you on the next episode.
Peace.